Shilingi 100 ulienda wapi? Ni swali ambalo limewaacha wengi na hisia mseto, na leo kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakupa nafasi ya kuangazia hayo. Kariuki Nduati na maelezo zaidi.
Ni dhahiri kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo iliondoa ruzuku ya bei ya unga wa ugali. Je, ungepata nafasi ya kuzungumza na serikali ungewaambia nini? Ndilo swali letu katika makala yetu maalum ya Sauti ya Mwananchi.
Enyewe waache kutuchezea sisi kama Wakenya. Unaona wazee wanaleta nini? Wanaleta unga kama wiki 2. Alafu tena hiyo unga hata ifikii kila mtu. Hiyo unga bado hata haipatikani kwa duka zote. Ukienda kwa duka unaambiwa hakuna, mara ni super, ukienda unauziwa moja. Sasa unaona hiyo unga ni challenge. So kama ilikuwa inatuchezea as in scam ya kutufumba macho tuwapigie kura, hiyo nao si poa. Ni vizuri kuambia watu ukweli.
We as the common man, we are really suffering in this country, especially the normal commodities. We don't have unga, and the government is doing nothing. They told us they were going to give us the unga for 100. After 2 weeks, we don't get anything. Now the 210, the 20 also is not there. So we don't know what the government is after. We are really suffering.
So we are telling the incoming government to be very cautious about some statements because there is no unga so far. When you go to the supermarkets, you cannot find unga for 100 shillings. So this was a political unga for 100 shillings. And now that the politics is over, I think Kenyans are forced to buy unga at 250, even it is not there to be bought at that price.
To me, I think ilikuwa ni campaign strategy, I would say, because mi mwenyewe personally, mi by the way sikupatanga hiyo ya 100, nimekuwa tu nilinunuanga hiyo ya 220. So to me, I think it was just a strategy for campaign.
At least inaweza fanya juhudi wananchi at least wapunguziwe, ndio at least wamefinyiliwa, at least wapate unga ambayo iko na bei rahisi, ndio kuwa at least maisha imekuwa rahisi kwao.
I think tuna lose trust kwa government. They never keep their words. So kwa mtu wa chini anaumia sana. Reduce bei. Waache tu kuangalia watu wa juu, waangalie pia watu wa chini.
Kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, baadhi tu ya maoni ambao wameweza kuwasilisha Wakenya. Kariuki Nduati, LookUpTV.